Ni siku nyingine tena kubwa kabisa, siku ambayo tunakaa kupiga zetu story na kama kawaida exclusive kabisa huwa tunaisogeza kwako, na moja kati ya watu ambao tumepiga nao story mara nyingi sana na tumekuwa tukizungumza kuhusiana na mambo ya muziki na nini, ni pamoja na mkali kutoka Jajojo Music. Nazungumzia Ambulance Amos. Of course time kidogo mwanangu, simu zinaita sana, hatuonani.
Kweli muda mrefu mzee, muda mrefu nadhani tangu mwaka jana baada ya safari yangu ya kutoka bungeni hatujaweza kuzungumza tena, na baada ya kutoa back to back mangoma kama Usinibabaishe, Bonge la Dem na Mabantu, nadhani ndo tulizungumza. Baada ya ngoma zingine ambazo zilikuja mbele hatukuweza kuzungumza kabisa. Tukupata muda, nafikiri mambo yalikuwa mengi sana, lakini inshallah tumepata muda mwingine tena wa kuzungumza. Tunaweza tukazungumza vitu vingi kwa sababu pia kama ambavyo mnaelewa ni juzi tu tumeachia ngoma mpya Nataka Niokoke, ambayo nayo inakuja kwa kasi sana na inaendelea kufanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye mitandao yote ya kijamii, ma TV, tunashukuru Mungu, radio zote imepokelewa vizuri sana. Kwa hiyo ni mapema sana kusema chochote, lakini ngoma ndio ishatoka.
Hongera sana bwana. Kipindi ambacho hatujaonana kwa muda mrefu, ulikuwa una safari nyingi sana, umesafiri sana huku na kule na kuona tu mwenzangu na kwa mapipa nini. Of course ikasema tutapata time tutazungumza, na shukuru leo nimekupata na tupige story sasa kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini hasa kuhusiana na ngoma mpya ambayo umeiachia. Of course magoma yametembea sana ambayo umeyatoa hapa katikati kipindi ambacho hatujaonana, so feedback yake ni nzuri. Ukipita kwenye YouTube yako unaweza ukaona lazima uhonge na wa mitego limetembea sana dude. Of course limefanya vizuri sana. Ukirudi nyuma ni Babaishi imetikisa sana. Kuwa na views zaidi ya milioni 100 kule TikTok sio jambo dogo sana. Na sasa hivi ukasema bwana, mashabiki zangu mimi sitaki tupoe. Lazima ni amka tunakwenda. Dude jipya nataka niokoke. By the way, hongera sana bwana kwa kujituma na kufanya kazi na kupata nafasi katika game hii ambayo sasa hivi ina ushindani mkubwa, lakini unagangamala na unaenda nayo sambamba.
Ni kweli yote ya yote, nashukuru kwanza Mungu, pili nashukuru management yangu ya Jajojo Music ambayo tumekuwa bega kwa bega tukishare idea, lakini pia tukiangalia kila namna na kila mbinu ya kufanya ambulance inakaa kwenye njia muda wote na watu wanaendelea kutusikia na kuwaletea burudani kila siku kwa sababu tunajua watu wana kiu sana na muziki mzuri. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama Jajojo Music sio ni kuhakikisha tu kwamba tunapofanya kazi tunahakikisha ili jiwe tunalipeleka kwa watu lina kitu. Hatupeleki tu ili mradi. Unajua muziki kila mtu anaweza kuwa anaimba, lakini unaimbaje? Unaimba nini? Kiu yetu kubwa ni kuona watu wanafurahia mawazo tunayoleta kwenye jamii, watu wanajifunza, watu wanafurahi. Ndio kiu yetu kubwa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu hata kwa sasa tulipo si pabaya. Tunashukuru Mungu watu wana appreciate mbaya. Wana appreciate vibaya sana, kuanzia mashabiki hata wasiotujua unajua na comments unaona watu wanaaminia kazi tunazofanya. Kwa yote ya yote tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo kimchakato ni kwamba ngoma mpya Nataka Niokoke ni ngoma ambayo ukiusikiliza uoni sababu ya kwa nini Stoboy. Kwa hiyo nafikiri tujipe tu muda, ndani ya miezi miwili itakuwa ni top song hapa Tanzania na nje nadhani.
Of course, nataka niokoke nimeangalia ina idea fulani hivi ya tofauti sana. Ni bongo flavor, lakini mtu anaweza akajifikiria nataka niokoke, anataka apate idea ilitoka wapi, kwa sababu ukiangalia mule ndani umeimba yani kama kijana fulani hivi ambaye mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku kama anakuwa anataka move sasa kutoka kule. Kwa hiyo kuna kama ka ujumbe fulani hivi ambako umekabeba mule ndani, alafu umekafikisha kwa njia fulani ya kiburudani. Sio idea nyepesi sana. Yani lazima mtu ambaye anatumia muda mwingi kufikiria na kutengeneza kitu. Nataka nipate picha hii idea nataka niokoke ilitoka wapi mpaka Ambulance Amos akakaa chini akaja na huu mzigo.
Idea niliandika muda mrefu sana. Niliandika muda mrefu sana kwa maana kwamba kuna wakati fulani najua unaweza kuwa unajizungumzia wewe maisha yako ambayo unayapitia. Kuna wakati sio mimi, tunaamini vijana wengi na watu wengi hata watu wazima wanatamani kuachana na maisha fulani kwenda maisha mengine ambayo pengine unakuta umeyapitia hayakuwa na faida, ushaona. Kwa hiyo Nataka Niokoke unaweza kawa sio kuokoka kule, lakini kukawa kuna mabadiliko kutoka kwenye maisha fulani na kwenda maisha mengine ambayo unataka kubadilika. Kwa hiyo nilijaribu kuelezea maisha yetu ya vijana. Kama unaona mwanzo nimeanza kifua changu kimeshachoka, miosha sigara kule mtani sijui dem gani sijara. Ni maisha ambayo Kama siyaishi mimi, wanaishi washikaji zangu mtaani. Kwa hiyo unaona ushayafanya yote haya, so kwa faida gani? Kwa hiyo unaanza kuona ni move, niondoke huku. Na ndio maana kuna sehemu pia nasema mi kesho naenda ibadani, hizo pombe mtakunywa na nani? Unaona? Nawaambia watu kwamba pia kuna maisha nje ya haya tunayoyaishi sasa hivi, kwa sababu hata mimi ni mwanga pengine wa maisha yao ya mitungi, mabata, manini na vitu kama hivyo, lakini tunatakiwa pia tuchungulie na upande wa pili kwamba kumbe haya maisha pia yana kikomo chake. Kwa hiyo kama ulivyosema awali kwamba ni ujumbe, na naamini ngoma itapigwa hadi makanisani. Ya, kwa sababu haija base tu maklabu, imebase kote na mafundisho na inafurahisha, ina vionjo vingi vya kitofauti tofauti. Na umesema ni Bongo Flava, unaweza kuwa unaichungulia hivi, ina ladha za mapiano pia tumetia mle. Ni mziki wa kwanza kutokea. Sidhani kama kuna mziki wa Bongo Flava wenye vionjo vya mapiano. Nafikiri watu wakipiga mapiano wanapiga mapiano, lakini mimi nimepiga Bongo Flava then tumekuja kuingiza vitu vya mapiano, na nadhani hiki ndio tulikuwa tunakitafuta kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Iwe Bongo Flava yetu, afu vionjo vya kwao tuviingize, lakini tusichukue kabisa mziki wa kwao. Kwa hiyo kitu nilichokifanya humu litakuwa fundisho hata kwa wasanii wenzangu kwamba tunaweza tukafanya Bongo Flava yetu, tukaingiza mziki wa nje mle ndani ya Bongo Flava yetu, then tukapata test yetu. Japo najua kuna mziki wa taifa ambao tayari umeshabuniwa, sina hakika kama umeanza kutumika, lakini naamini huku tunakuelekea tunaenda kupata vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo ni mziki ambao huwezi kumoja moja kusema mapiano, ila kuna vionjo vya mapiano humo ndani na kuna ubongo flavor mwingi, na kama kuna mtu mfuatiliaji sana ataanza kuona huu mziki ni mziki uliimbwaga nyuma kidogo, uliimbwa na watu ambao walikuwa wanaandika sana. Unajua sasa hivi waandishi wa sasa hivi tofauti na zamani. Ya, umeimbwa na mtu ambaye yani unaweza kazani ni mziki wa zamani. Kuandika story kama hizi, nataka niokoke, story inaanza hapo, unaenda hivi unaenda hivi. Mziki ambao sasa hivi kuimba story sio sana. Sasa hivi unajua verse ya kwanza inaongelea Amina, verse ya pili inaongelea Juma, verse ya tatu inaongelea Mudi. Tueleweki hata tunaenda wapi, tumetoka wapi, ni mradi vibe. Kwa hiyo kimchakato humu nimeandika kweli kama ambavyo unaona.
Of course, nimesikiliza mwanzo mwisho, yani kwa hatua kwa hatua, yani the way ambavyo umepangilia ujumbe alafu wa kiburudani, yani ni ujumbe ambao inawezekana ingekuwa ni ngumu sana mtu kuupokea, lakini umerahisisha bwana yeye, yani ujumbe fulani lakini unafika kwa urahisi zaidi namna ambavyo umefanya kitu kizuri sana. Production nitaka nijue kwa sababu ukisikiliza pia ubora wa kitu umechangiwa na production pia. Production ilifanyika wapi?
Production ikafanya mdogo wangu mmoja anaitwa Omega. Ya, nilimuita mara moja hapa Dar es Salaam, lakini anaishi Mbeya Mbalizi pale. Alianza Omega, final nikaja kufanya kwa dogo mmoja anaitwa Jay Wiz, mdogo wangu ya. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imefanywa na maproducer wawili, lakini ikiwa aliyeanza kabisa ni Omega, kapiga mpaka alipoishia vocal kila kitu, tukawa tumefika sehemu nzuri. Baadaye ikaja kufanya finalize, tukaja kufanya finalize kwa bwana Jay Wiz. Kwa hiyo ina maproducer wawili tu ambao ni maproducer. Kwa mfano ukiangalia Omega inawezekana ndio kazi yake kubwa ya kwanza ukiacha zingine, lakini Jay Wiz alishafanya kazi nyingi tu ambazo zinafahamika. Kwa hiyo bado tuko kwenye level nzuri, na ndio maana ubora unaosikia mle ndani ni mkubwa, kwa sababu pia ni mikono ya watu wawili. Yeah.
Bwana, so far jamaa wametisha kinoma noma, beat ni kali, lakini ukutaka kuishia kwenye beat, kutaka kuishia kwenye kuweka mistari na nini, kideo pia kinaeleweka. Yani kideo bwana kimetisha kinoma noma. Of course idea ya video pia ni director ulimpa tu ngoma sikiliza, alafu tengeneza idea, awe mwenyewe uko na picha yako kichwani toka unaimba.
Mimi toka ngoma nishamaliza studio, video nilikuwa nayo kichwani. Kwa hiyo kazi yangu mimi ilikuwa kumwambia director tu nini tunaenda kufanya. Nataka video ya hivi. Na nadhani uliona Ngota ishafanya video za design hiyo. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu, kwa sababu hata mimi unaona ngoma Ngota sija kufanya naye video. Lakini nilipoiona hii video nikaona hii inamfaa Ngota. Nikaongea na management yangu Judge Music, nikawashirikisha, bwana oneni hizi kazi alizofanya Ngota. Na hiki kitu ambacho nakiwaza mimi ndo tunaweza kufanya na Ngota. Kwa hiyo mawazo mengi ni ya kwangu. Mi video nyingi huwa natoaga mawazo yangu, kwa sababu unajua mtu anayeimba ndo anayejua nini kinatakiwa. Japo unaweza kumwachia director naye akaleta mawazo yake, Kama utaona yana shibo na yachukua na yafanyia kazi, lakini kama utaona kuna changamoto basi utaangalia vya kwako. Lakini huwa napenda mimi kusikilizwa na director wote wote niliofanya nao kazi wanajua. Napenda mimi nikikwambia ndugu yangu tupite humu tupite humu, kwa sababu mimi ndo na feel mzigo, licha kwamba yeye ni director, mzigo ni wa kwangu, nitabaki na utazama mimi. Kwa hiyo nitakapokuwa nayaona makosa alafu tushatia sana gharama, inaumiza sana. Kwa hiyo nitaka kufikisha ujumbe kwa style hii, lakini director kaninyima kitu fulani. Kwa hiyo napenda sana kutumia kile ambacho nakiwaza. Nikishindwa japo nashirikiana na wenzangu, sometimes wanaweza kusema hiki kibaya, kwa sababu pamoja na mawazo yangu lazima Jajojo Music kama Rebo wapitie kwanza waone hiki nakisema, je kina tija ama hakina tija. Yep.
Sana. Of course video ni kali sana, ukiangalia mtazamaji wewe mwenyewe uta appreciate kile ambacho kimefanyika. Yani idea ya wimbo na kile ambacho kimekwenda kufanyika ni kama tu umehamisha ni kwenye makaratasi na kuweka live uweze kufanya kitu ambacho ni kizuri sana. Hongera sana kwa hilo, kwa sababu sio rahisi, ushindani ni mkubwa sana kupata game kama hivyo. Of course bila shaka watu wanatamani kuona ma challenge manini. So kwa ujumla goma limeandaliwa vipi kuhakikisha kwamba watu wanaendelea kubeng nalo, kama ni kwenye ma TikTok, kama kwenye ma club manini?
Yeah, TikTok unajua challenge tunaandaa kidogo tu, lakini matokeo makubwa yanakuja kwa watu wenyewe wapokeaji. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tumeandaa mzee huko utakuwa noma sana, sio kweli. Inakuwa noma baada ya wenyewe kuona imekuwa noma. Lakini kingine nikupe tu, nikutie moyo, mziki ni mpana sana. Sio kila mziki unaweza ukawa, sio kila mziki bora unafanya vizuri TikTok. Kuna mziki unaweza ukawa uko bora kwa sababu ya club na sehemu mbalimbali, lakini TikTok usifanye vizuri. Na ndio maana kuna mziki unaweza kukuta unafanya vizuri sana TikTok, lakini mtaani haupo. Kwa hiyo kwa sababu TikTok inafanya hata vitu vya kijinga tu, hata kuongea kunafanya vizuri. Yaani mtu unakuta tu ameongea neno watu wanalipita nalo kila siku. Ule ni wimbo kwani? Sio wimbo. Kwa hiyo tusijenge sana kwamba kila kinachofanya vizuri TikTok basi kinafanya na mtaani. Mziki mzuri ni mziki mzuri tu. Haijalishi TikTok ulifanya vizuri ama hukufanya vizuri. Kwa hiyo kimsingi tulichojipanga ni kwamba TikTok kama kawaida nimeshafanya kwangu, watu wanaiona, wanapita kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo wakichukua wakiruka nayo fresh, sio kitu kibaya, na sisi tutapima kupitia hilo kwamba tuone wimbo wetu unapendwa sehemu gani na nini kimewavutia watu. Lakini yote ya yote muziki ni mpana na unahitaji kuwepo mtaani zaidi.
Sawa sawa. Tukia wana wanasema mwanangu tuchape remix. Vipi, uko tayari kwa dude hili?
Sisi tunafanya kila kitu kwa mipango. Unapotuambia tunafanya remix ya Nataka Niokoke, lazima tuzione na faida zake, tuone uwekezaji wako ambao unataka tufanye remix, tunauwekeza nini na tunategemea kupata nini. Kwa sababu sio rahisi tu ukasema tunafanya remix. Remix hii kwa faida gani, tunataka tuongeze nini? Ndicho cha msingi nadhani. Kwa hiyo lazima na sisi mtu atakayekuja tuone unataka remix tufanyeje. Kwanza kwenye nyimbo muongeze nini? Kwa sababu Nataka Kuokoka ukiona inaelezea matatizo ya peke yangu ambao mimi nimekumbana nayo kwa namna moja au nyingine. Haielezei watu wengi. Yani unapotusimulia issue ya ndoa yako ikawa na shida, afu mimi nikaingia kusimulia hiyo hiyo ndoa, nadhani unafikiri unanielewa ya. Kwa hatuwezi kupata wazo la aina moja. Kumbuka hili ni shida yangu mimi mwenyewe, ndio maana unakuta sikujai waza hata nafanya collab na mtu. Kwamba sasa kuna mtu aliniambia fanya collab, nikamuuliza haya sawa. Nakubali. Nani anaimba humu? Afu ataimba nini? Ye mwenyewe baadaye akarudi akasema tuondoke. Yeah.
Of course, ukiangalia video the way ambavyo watu walivalishwa, themes zile ndani ambavyo zimechezwa, unajua unaweza ukahisi kama kuwa kuna ugumu fulani ama mazingira yalikuwa ni magumu sana kutengeneza kitu kama kile pale. Hebu nipe picha halisi, the way ile crew ambavyo ulitengeneza, the way ambavyo watu walitengenezwa vile, na imetoka katika standard fulani ya kimataifa kabisa. Ilikuwa ngumu kiasi gani kufanikisha?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu makeup ambazo wamefanyiwa wale watu kwanza zilichukua muda mrefu sana. Nusu siku, unajua ilikela sana, iliboa sana mpaka nikajiuliza kwamba kumbe hii video si tungeifanya siku mbili, kwa sababu ilichukua karibu nusu siku. Watu wanajiandaa, wanafanyiwa makeup, wanatengeneza vidonda na vitu kama hivyo, wale mazombi. Lakini scene ambayo ni ngumu ni ile ya nyoka Chatu, ambayo mimi nilishuti na Chatu, niko nao chumbani peke yangu. Unajua wote walikuwa kama utaona kile chumba walikuwa wametoka wote. Kwa hiyo unabaki na Chatu na dili naye. Yani kuna muda Chatu ana tabia ya kujibinya hivi. Nilivyomweka shingoni alikuwa anakuja ananiminya. Kumbe anavyoniminya unajua ndio tabia yake. Yani anavyomuua mnyama yoyote chatu anamkaba, kwa ananikaba sana shingo. Nafikiri ndo wakati mgumu ambao niliupitia, lakini nafikiri si jambo jepesi kwa hata kwa yoyote hapa akitokea chatu. Yeah. Kwa hiyo ni sini ambayo kidogo ilinipa changamoto mpaka kuja kuimaliza mwenyewe nilishukuru, kwa sababu kukaa na nyoka muda mrefu, kukaa mwilini mwako anakutembea anafanyaje, si kitu poa sana. Yeah.
Au kuhisi pengine linaweza kanimeza kaambia na kwa kuna wasimamizi wake, mazingira halisi yani alikuwaje sio siku.
Ni mimi si muoga sana, niliamini kabisa kwamba mpaka ananimeza ni process. Kwa hiyo hizo process mpaka ananimeza sasa, ina maana watu watakuwa wapi ndugu yangu? Lakini yote yote si wanaume, tunapambana kwa namna tofauti. Kwa hiyo sikuhofu chochote kwamba angeweza, japo madhara yake alikuwepo kama hivyo, anakugasi anakutisha na nini, lakini niliamini hatuwezi kufika kwenye ubaya zaidi wa kupelekea hadi kumezwa.
Na kwa upande wa wanawake ambao pengine wakati mnashoot walikuwa around na nini, walimuona yule nyoka, reaction yao ilikuwaje? Video vixen.
Na ndio maana nasema kile chumba unaona nilikuwa peke yangu, sio tu wanawake. Hata washikaji walisema mkimaliza hiyo mimi mtanishtua, niko zangu mbele, ya, niko zangu mbele. Kwa hiyo mtu anakuambia kabisa bwana, mkimaliza mimi mtanishtua, niko mbele pale. Ya, kwa hiyo mpaka yule msimamizi alivyomrudisha kwenye mfuko wake, amehakikisha amemfunga, umeona ana begi lake kubwa akatulizwa mle, ndo watu wana napo wanauliza begi iko wapi? Ushaona eh?
Nasema hivi kwa sababu kuna story moja tulikutana nayo, haya maonyesho, kuna nyoka hawa. Of course nyoka alikuja, lakini mwisho wa siku alimgeuka yule ambaye msimamizi wake mwenyewe na alimletea madhara. Ndio maana kidogo nikaa najaribu kuchagiza stories za hapa na pale. Nadhani hata ma video vixen watakuwa walikimbia kabisa wakitaka kuelewa haraka.
Wanawake kama unavyojua ndo hawawezi kabisa kukaa mazingira ya huyo mdudu. Yaani hawawezi kabisa. Kwa hiyo wengi walitoka wakati huo wakaniacha nipambane, nikapambana mpaka dakika ya mwisho. Na nilikuwa natamani amalize kushuti kwa sababu na jamaa sasa ndo akanapata scene nyingi. Ai, sasa hivi hivi, sasa hizi ngoja apite huku sasa hizi. Japo unakuja kuona hata kwenye video hajatumia vingi, lakini vilikuwa ni vingi kwa ajili tu ya kupata vitu ambavyo viko bora ya.
Of course kitu kizuri sana, na ukitaka uyaone yote hayo, changamoto hizo ambazo alipitana nazo na nini, of course ukienda ukitazama kideo utaweza kushuhudia kila kitu, yani kila kitu ambacho kimefanyika. Mwisho wa siku amepata kitu kizuri na ni kitu kizuri kweli, lakini kumbe nyuma ya pazia shughuli yake haikuwa ndogo mpaka kukiandaa hicho kitu kizuri. Of course ndo tunaondoka hivyo mjini na goma hili hapo, Nataka Niokoke. Hakikisha umepita YouTube ya kwake Ambulance Amos ili uweze kuenjoy vitu vizuri kabisa. So far mashabiki wanataka uwape neno sasa kuhusiana na hili goma jipya Nataka Niokoke, ndio mzigo mpya ambao tunao, tunaenda nao mjini sasa hivi.
Ya, Nataka Niokoke ndo nyimbo mpya. Naposema nyimbo mpya zinaweza zikatoka nyimbo, unajua mtu anaweza akatoa nyimbo leo lakini sio mpya. Kwa maana kwamba ukiisikiliza unaona niwahi kusikiliza, ukiangalia video niliwahi kuona, lakini mimi nimefanya nyimbo mpya. Yaani ukiona unasema ya, sijai kusikia hichi kitu, sijai kuona hichi kitu. Hii story ni ya tofauti kidogo kwangu. Na niliwaambia hata management yangu, nikamwambia ujue tumetoa nyimbo mpya. Hawakuelewa. Kwani hatuagi mpya? Nikamwambia zingine tunaweza tukafanya zikawa zina mwingiliano kidogo. Bongo Flava huwa inacheza umomo, utasikia nitafly, utasikia nitaenjoy, ni mule mule tunapita. Lakini Nataka Kuokoka, inawezekana kuna idea mtu akafanya hiyo hiyo, si nitaokoka au nitafanyaje, lakini namna simulizi ilivyo ni mpya. Kwa hiyo ni new song, mashabiki zangu wasikilize. Na tutawaangusha, tutazidi kutoa mikwaju mikali. Ndo kwanza mwaka unaanza, nadhani tumeanza nao kwa ngoma moja hiyo ya Nataka Niokoke, mpaka pale ambapo tutaona mmetosheka, tunashusha mkwaju mwingine. Sisi kikubwa tunachosimamia ni kazi nzuri. Mimi Ambulance pamoja na Jajojo Music tunasimamia mziki mzuri tu, na tunaamini kwenye mziki mzuri kuna mafanikio makubwa. Kwa hiyo sina hofu na hilo, kwa sababu kikubwa ni kufanya kazi. Ukishafanya kazi kwa juhudi, maarifa, utulivu, uvumilivu, mazuri yanakuja. Kwa hiyo naamini kabisa, sina shaka na Bongo Flava, sina hofu nayo kabisa. Mziki ni wangu, yani ninao mfukoni, natembea nao. Kwa hiyo anytime lolote linaweza kutokea.
Nataka Niokoke, of course mimi nimeitazama, nimeisikiliza, nimefurahia, lakini mbali na kufurahia nimeburudika, nimeelimika pia. So unabeba vitu vingi kwa wakati mmoja kupitia kwenye huo mziki, kwa sababu siku hizi sehemu kubwa ya mziki ni burudani tu, lakini sasa hivi unaweza ukapata burudani lakini pia ukapata na kuelimika kupitia hili hapa goma Nataka Niokoke. So ukipita kwenye YouTube yake sasa hivi uta enjoy hapo ngoma, lakini pia na ngoma nyingine nyingi sana ambazo zimo humo ndani. Mambo yanakuwa fresh zaidi. Of course kuna wana ambao wanaanza kucheck TikTok wapi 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 kwenye social media.
Yeah, social media zote ni Ambulance Amos. Yeah, ukienda Instagram unaandika Ambulance, unaacha nafasi Amos, ukienda TikTok hivyo hivyo, Facebook kwenye page hivyo hivyo, hata kwenye platform zote za kusikiza muziki ni Ambulance Amos. Waingie pale wa subscribe, waangalie ngoma. Nafikiri muziki haudanganyi hivyo.
So far digital platform huko vipi mambo yanaita?
Yeah, digital platforms zinaenda vizuri na ndo ambazo wakati fulani zinatuchangia hata michango ya kufanya ma videos makali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni uhakika, unajua kikubwa kule ni kufanya kazi. Yaani tusidanganyane, na ndo maana sijatumia muda mrefu wa kuomba mashabiki kwamba jamani napiga magoti watu wana mzigo mzuri wanaenda tu wanaenda. Hamnaga shida. Mimi mwenyewe sijawahi kulazimishwa na mtu niende kwenye akaunti yake. Kitu kizuri alichokiweka ndio kinanilazimisha niende, niangalie mara mbili mbili. Kuna video unaweza kuangalia isifike mwisho umekata, lakini kuna video ukianza kuangalia utasikilizia hadi mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kazi. Washabiki wanataka kazi, hawataki maneno. Kwa hiyo wapite tu kwenye platform za Ambulance Amos, wataona kule kusubscribe iko juu yao pia. Kama wakiona wanatamani kuendelea kusikiliza muziki wangu watasubscribe.
Okay. Sawa sawa. Nisimalize maneno mengi sana leo kwa sababu leo tupo sana sana, nataka niokoke, so sitachagiza sana mambo mengi sana kwa sababu tunataka tuishi na ili dude kwanza, lakini naamini tuna story nyingi sana ambazo tunatakiwa tuzipige kuhusiana na mambo mengi sana kwenye tasnia ya muziki kwa ujumla. So wape neno mashabiki la mwisho wakati tunaelekea kumaliza.
Yes, mimi nawapenda sana mashabiki wa Tanzania kwa sababu sio wanafiki, vitu vizuri mnavipenda na mnasupport muziki vizuri. Kikubwa msupport muziki mzuri, chukueni popote ulipo, tusonge mbele, tuipende nchi yetu, tuwe wazalendo na wanamuziki wetu ambao wanafanya vizuri, na hata wale mnaona hawako mbali sana ila wanafanya vizuri, tuwa support, tufike mbali kwa sababu muziki ni ajira pia. Kwa hiyo muziki pia unaitangaza nchi kama nchi, tuwe proud na muziki wa kwetu. Watanzania tunaweza, tunafanya muziki mzuri, tunaweza kufanya kama wa Nigeria, tunaweza kufanya kama wa Ghana, tunaweza kufanya kama. Kwa hiyo kikubwa ni kutusupport, kutazama ngoma zetu ma YouTube huko na kusikiliza kwenye platform mbalimbali, kufanya ngoma ziende. Kikubwa hicho. Kwa hiyo nawapenda mashabiki wote ambao wanashabikia muziki mzuri, ambao wanatusupport kwa aina yoyote ile. Yep.
Bwana, ndo hivyo tunamaliza na Ambulance Amos. Tumepiga story nyingi sana, lakini kikubwa zaidi nataka niokoke ndio ngoma mpya. Najua mashabiki wengi sana siku hizi mnalalamika sana. Bwana, toeni ngoma inayoelimisha, toeni ngoma fulani hivi. Sasa Ambulance amerahisisha mambo. Of course unapata elimu lakini pia unapata na burudani. Ngoma fulani, bongo flavor fulani wa mapiano kwa mbali, alafu duda linaondoka mjini. Mimi nakwambia hautojutia ukilicheki hili hapo goma. Lakini pia support, hakikisha una share pia na wadau na kuwafikishia ujumbe kuhusiana na hii hapa ngoma, tuendelee kuenjoy mziki mzuri. Bana, mimi naitwa Godson Mlinyi, hii hapa ni exclusive interview. Leo tulikuwa zetu na Ambulance Amos, tumepiga story mingi sana. Kikubwa subscribe, lakini pia kama unatazama kupitia Facebook hakikisha umelike page yetu, lakini pia kwenye Instagram na kwingine kote umetufuata kwa jina moja tu la Msasa Online, ili usipitwe na burudani saa 24. Mpaka wakati mwingine, mimi sasa hivi nasema bye bye.